Katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yanayofanyika huko Westlands hapa jijini Nairobi, wadau wa sekta ya vyombo vya habari na usalama wa taifa wamekusanyika kujadili mbinu za kukomesha vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wanahabari na kudhibiti matumizi mabaya ya teknolojia ya akili unde ama ukipenda AI, hususan katika kuenea kwa taarifa zisizo za kweli na picha bandia. Rais wa chama cha wahariri nchini Zubeida Kananu amefichua kuwa tayari wanahabari 10 wamepoteza maisha yao mwaka huu pekee kutokana na dhuluma dhidi yao.
The actors in the media ecosystem, we must also take responsibility and agree that we have a role to play on matters press freedom. So that while we have government on matters policy, enabling environment and safety and protection, we also have actors in the entire ecosystem, the employers, the advertisers, and all that. We have an entire set of things that we need to discuss so that we all, when we talk about protecting the safety and dignity of journalists, everyone does their role to make sure that
That we must also talk about the dignity of journalists, because we are in an industry whereby nobody bothers about our own welfare. And mainly our problems are internal. And I usually say that why can't we focus on internal problems before we focus on external ones? And internal problems is just obeying the laws.